Sasa anayeoa na anayeolewa wanakataa kuikaribia zinaa, wanakwepa kuzini.
wanakwepa kuzini,
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dudubaya wanamchokozaga tu na yeye kwa kuwa hana kifua, Msukuma yule mjinga yule mtani wangu hana kifua, analipuka.
analipuka,
Lakini sasa nachomuomba bwana Dudubaya, ushakuwa una ndoa we, ukisemwa mwachie Mungu.
Kumbe Msukuma Wasukuma wapigaji alafu wajeuri. Wanaume wa Kisukuma wanajisikia, wanaume wa Kisukuma wanajisikia.
Hapana, Wasukuma sio wakorofi. Wasukuma watu wazuri sana. Mimi bahati mzuri nimeenda Usukumani, Segese, Kakola, wapi kama huko, nishatembea kote huko, hawana shida. Kwanza wao wanataka waolewe na watu kama sisi huku, wameshawachoka wale Wasukuma wenzi wao, na Wasukuma nao wamewachoka wanawake wao huko. Kwa hiyo hawana matatizo, Msukuma hana matatizo. Na unajua matatizo, nataka nikwambie matatizo mengine haya, mtu kimchokoza lazima alipuke.
안녕하세요. 진짜 반갑습니다. 강캐리승이에요.
아이고
아이고, 장타르십니까? 당캐리팅이 가마치니또.
뭐야?
항트리 집행계시니띠.
아이고 아이고 참 승리를 준비.
Binti yako Wastara akapata mchumba.
Wastara kama amepata mchumba, mimi nashukuru sana. Kwanza amevumilia mpaka pale alipofika, kamlilia Sajuki. Wastara, hongera sana mwanangu. Mimi ndoa yenu naibariki mwanangu, kakae na mchumba wako ujenge maisha, kwamba hata pamoja na ulemavu uliokuwa nao haikatazwe kuolewa. Kaolewe, nenda kaanze maisha ya ndoa. Nakubariki na nakupa hongera sana mwanangu, umevumilia mpaka ulikofika, lazima uolewe.
Unamjua vizuri?
Na Wastara namjua, tushakwenda wote basi moja mpaka Mbeya. Tushakaa pale kwenye hoteli ya nani ya Omari yule Mbeya, mimi na JB na Peter Msechu na yeye na Masailo wote tulikuwa kule.
Sawa sawa.
Namjua naye ananijua. Kwa hiyo nampa hongera sana Wastara. Mungu ambariki, Mungu amuongoze. Amepata stara na anayemuoa vile vile ametumia dini, hakuangalia ulemavu wa Wastara, ameangalia ile ndoa. Mungu atambariki sana.
Konki Master hajaangalia ulemavu wa Wastara.
Konki Master hajaangalia ulemavu wa Wastara, alichoangalia ni ndoa na kumpa stara yule binti. Hongera sana kwa kweli.
Okay.
Nambariki, na ndio ungwana na ndio utu. Maana sisi ni watu.
Yes.
Tuna utaratibu wetu, tuna heshima zetu, tuna maisha yetu.
Kwa sababu ndoa ni jambo jema sana.
Ndoa ni jambo jema na ndoa ni sheria. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akataa zinaa. Sasa anayeoa na anayeolewa wanakataa kuikaribia zinaa, wanakwepa kuzini.
wanakwepa kuzini,
Mungu atawabariki, atawaondolea maradhi, atawajalia kila la kheri, atawajazia pale palipopungua inshallah.
Ukimwangalia Dudubaya anaendana na Wastara?
Anaendana, anaendana. Wastara pale alipo anakaribia 40 au kishapita 40, ni mtu mzima.
amevuka,
Dudubaya naye ni mtu mzima pamoja na usukuma wake, kwani Msukuma hawezi kuoa huku bwana? Jamani eh? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dudubaya wanamchokozaga tu na yeye kwa kuwa hana kifua, Msukuma yule mjinga yule mtani wangu hana kifua, analipuka.
analipuka,
Lakini sasa nachomuomba bwana Dudubaya, ushakuwa una ndoa we, ukisemwa mwachie Mungu mwachie Mungu. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi bwana Dudubaya, hongera sana kwa kumwoa huyo binti, unampa stara, jina ni lake, unampa stara.
Kwa hiyo Dudubaya anaenda kumheshimisha Wastara,
anakwenda kumheshimisha Wastara. Dudubaya anamheshimisha Wastara. Yuko sawa.
Nilifanya mahojiano na mwanamama mmoja ambaye ni kungwi. Yule kungwi alisema kwamba Wasukuma ni wakorofi, kwa hiyo Wastara ajipange, anaweza kapata mangumi huko ndani.
Hapana, Wasukuma sio wakorofi. Wasukuma watu wazuri sana. Mimi bahati nzuri nimeenda Usukumani, Segese, Kakola, wapi kama huko, nishatembea kote huko, hawana shida. Kwanza wao wanataka waolewe na watu kama sisi huku, wameshawachoka wale Wasukuma wenzi wao, na Wasukuma nao wamewachoka wanawake wao huko. Kwa hiyo hawana matatizo, Msukuma hana matatizo. Na unajua matatizo, nataka nikwambie, matatizo mengine haya mtu ukimchokoza lazima alipuke.
Ukimchokoza lazima alipuke.
Si kwamba hilo jina anavyoitwa Dudubaya basi naye ndo mbaya. Dudubaya ana maana yake mwenyewe, lakini usukuma wake hamkatazi kuoa, hapana. Ni mstaarabu tu, hana matatizo yote, hana matatizo, ila ukimchoko. Hata mimi hapa nilipo msiri, mimi Yanga, mimi kuanguka ngumi na mtu wa Simba wakati nina nguvu za mpaka hivi na uzee wangu, kuchezea na vitasa na mtu wa Simba sichelewi. Nawaambia wale watu wa Simba, mimi kumchezea vitasa mtu sichelewi. Na mtu akinifanyia masala kuhusu Yanga namfanyia dili polisi, lazima aje akamatwe. Yes, mi Yanga, mi mwananchi, mi mwananchi Yanga. Kwa hiyo Dudubaya anachokozwa. Sasa akishachokozwa na yule bado damu inachemka, na yeye anajibu mapigo. Hivi mtu akikuchokoza unyamaze kweli jamani? Ah, bwana we. Dudubaya yuko sawa sana kumuoa Wastara, na Wastara sasa atatuliza akili zake, Itatulia eh.
Akili itatulia.
Maana unajua sisi binadamu bwana, kuna vitu vingine vinakupoteza saikolojia. Kweli mimi nakwambia usione si kama si wazee wenyewe vijana, unaweza kuona mtu mkali sana, kuna kitu hajakipata. Sasa hawa sasa watatulia. Wastara ni mpambanaji, Dudubaya ni mpambanaji, wamekutana, watatengeneza kitu, kitalipuka kitu, Mtu na mtue, mtu na mtue, mtu na mtue.
Mtu na mtue. Wastara na watoto, lakini pia Dudubaya na watoto. Na tumeona baadhi ya wanaume huwa hawajali watoto wa mwanamke, kwamba bwana, mimi mwanaume nimekuoa wewe mwanamke, nataka tutafute watoto wetu. Hii unaizungumziaje?
Wastara na watoto, lakini kazaa na mtu. Dudubaya ana watoto, kazaa na mtu. Ina maana Dudubaya kazaa na mwanamke, Wastara kazaa na mwanamume. Wao wana mipango yao ya familia hizi, Wana mipaka yao katika ndoa yao, wana mipaka kwenye ndoa yao.
Ni kweli, ni kweli.
Bwana, mimi na watoto watatu au wanne, na mimi na watoto watatu au wanne, ndoa yetu iwe kwenye mfumo huu. Ishu ni mfumo,
Mikakati tu.
Mikakati tu. Watoto inawezekana wakubwa,
Wanasoma huko,
wanasoma, wengine wanafanya kazi.
Kama mtoto wa Dudubaya ambaye ni anaitwa nani, sijui yuko Mwanza. Mtoto wa Dudubaya na watoto wawili, mtoto wa kike huyo.
Sasa ni mkubwa, anajitegemea. Sasa kuna matatizo hapo eh? Hakuna matatizo. Na Wastara sio binti, Wastara ni mkubwa.
Okay. Dudubaya aliongea kwamba Wastara, toka kwenye hizo nyumba zako. Yaani Dudubaya hataki kwenda kuishi kwenye nyumba za Wastara, anataka Wastara atoke kwake Tabata aende kaishi kwa Dudubaya Bahari Beach.
Unajua kiutaratibu mwanamke ndo anamfuata mwanamume. Unapooa yule mkeo unaishi naye kwako, yuko sahihi. Nyumba hizo za Wastara akitaka si anazipangisha au anaigea familia yao wanaishi, akakae kule kwa Dudubaya.
Yes.
Dudubaya hawezi kuwa kibenteni
Kulelewa.
Kulelewa eh. Ana sehemu zake mwenyewe, ana nyumba yake, ana familia yake, anaamua kuoa. Sasa lazima pale anapoishi kwenye mji wake na mwanamke akae pale, na ndo utaratibu huo. Mwenyezi Mungu ametuamrisha wanawake tuwachunge. Sasa unakwenda kumchungia ukweni?
Yaani leo hii Dudubaya afungashe vitu vyake kule Bahari Beach aende Tabata kwa Wastara.
Hata mimi ningemuona kashuka samani. Wastara mwanangu, nakwambia nenda kwa mumeo, we toka hapo, pangisha nyumba zako, nenda kwa mume wako Dudubaya ukaishi.
Sawa. Kuna jamaa moja sawa. Kuna jamaa moja alicomment akasema kwamba Wastara, kuwa makini na Dudubaya utakuja kujuta.
Bwana we, hayo ni mambo tu.
Mimi nilivyoa mke huyu nilizushiwa mambo mengi sana.
We, kipindi unaoa?
Mke wangu watu walisema Msisiri mzee atakufanyia nini huyo, kwa nini unaolewe na kijana mwenzio? Maneno mengi haya, maneno tu hata kwenye kanga yapo watu wanaongea.
Yaani hata wewe walikuandama.
Niliandamwa. Sasa kwa nini asiandamwe Dudubaya? Kuna mtu inawezekana alitaka nafasi kaikosa, anabwabwaja ovyo. Haya ni maneno ya ovyo tu. Hata kwenye kanga anaandikwa.
Sawa sawa. Okay. Lakini Dudubaya ni Mkristo, anaitwa Godfrey Tumaini.
Mimi Dudubaya sina mazoea naye. Inawezekana hata mimi ananiona kwenye sinema au hanijui kabisa. Inawezekana tu hii interview akaiona tu. Ndoa ni makubaliano.
Ni kweli.
Ndoa mpaka wanafikia kufunga ndoa wamekubaliana.
Na hakuna ndoa inayofungwa bila makubaliano.
Ndo nikasema katika ndoa yao wamepanga mifumo. Ule mfumo wao ndo unaenda kwenye ndoa. Sasa haiangalii Ukristo, haiangalii Uislamu, ni ndoa tu.
Mioyo miwili.
Mioyo miwili, mwili mmoja. Basi ndo ninavyojua mimi.
Una imani ndoa itadumu vizuri eh?
Ndoa inapangwa, ndoa unajua ndoa ni uvumilivu. Kati ya wale wawili, mmoja wao ajishushe au wote wajishushe, waiangalie ndoa. Wanaweza wakadumu. Hayo sasa ni majaliwa ya Mungu, siwezi kumwingilia kati Mungu. Manake inawezekana shetani akakaa katikati yao. Mungu akabike juu anaangalia nini kinatokea. Ikafumuka ile ndoa, lakini naamini kabisa kwa sababu Wastara amekaa siku nyingi sana.
Yes.
Ana hamu ya ndoa. Na Dudubaya na akakaa siku nyingi sana. Ana hamu ya ndoa, wataishi.
Wastara walisema kwamba upweke unamtesa.
Ndiyo, upweke unatesa. Sisi binadamu hata si wanaume, unapokuwa na mke wako ndani ni dawa.
Mwanamke ndani ni dawa.
Dawa. Sijui umenielewa bwana. Kuongea tu na lile joto lake ukashalipata tayari moyo wako unasuzika. We angalia mke ndani akiwa ndivyo sivyo tu analopoka ovyo na nini na nini. Angalia we maisha yako yatapokaa.
안녕하세요. 진짜 반갑습니다. 강크리스님이세요.
아이고
아이고 장타르십니까? 당크리스님 가마치니또.
뭐야?
항트리 집행계시니디.
아이고 아이고 참 준비.